Habari za asubuhi, mtoto wa Bwana. Habari za leo. Karibu katika kipindi cha Prayer Partners, tafakuri ya neno la Bwana kutoka Prayer Partners. Nakukaribisha katika siku hii ya pili ya mwaka ya mwezi mpya, mwezi wa mwisho, mwezi ambao unatamatisha mwaka huu wa 2024. Ni jambo la kumshukuru Mungu sana. Ni kama unatazama kipindi hiki katika siku ya leo, basi mtukuze Mungu wa mbinguni kwa ulinzi ambao amekupa wewe pamoja na mimi. Wapo wengi sana ambao tunawafahamu ambao haikumpendeza Bwana wafike katika siku hii ya leo kuuona mwezi wa mwisho wa mwaka huu wa 2024. Tumtukuze Mungu wa mbinguni. Karibu basi tuombe. Baba mwema, katika jina lako Yesu Kristo, asante kwa ulinzi wako na asante kwa muda huu ambapo unatupa kujifunza neno lako. Tufundishe Baba, katika jina lako Yesu Kristo, amen. Rafiki yangu mmoja, dada yangu, dada wa kiimani ambaye tuliwahi pia kuwa tunaabudu pamoja kule Morogoro, aliwahi kunambia, Derek, wewe huwa unapanda na kushuka. Alikuwa na maana ya kiuchumi kwamba uchumi ulikuwa unapanda na kushuka. Na hakika ipo siku moja nikiwa katika I was at my lowest, nikiwa nimeanguka sana na nikawa nimepata uzoefu mpya. Huo uzoefu mpya ulikuwa unanifanya sasa nipande daladala. Kwa hiyo nilivyokuwa kwenye kituo cha daladala nasubiri daladala, rafiki yangu mmoja akapita akawa ameniona, akanipigia simu, nimeona mtu kama wewe kwenye kituo cha daladala. Akamwambia naam, ni mimi. Akacheka sana. Akapita mwingine tena ambaye nilikuwa nafanya biashara katika sehemu yake ya kazi, kwamba tulikuwa tunakwenda na kufanya mikutano pale, nikiwa na mikutano yangu na workshops naendesha. Kwa hiyo akawa ananielewa katika ubora huo. Akaniona kwenye kituo cha daladala na yeye akanipigia simu. Nikamwambia naam, ni mimi. Kuna kipindi ambapo nilikuwa ninashindwa kutoka ndani ya nyumba kwa sababu ya uzoefu niliokuwa nao kabla na uzoefu mpya ambao sasa ulikuwa unanijia. Kwa hiyo kuna vipindi huwa vinatokea kwamba unaweza ukawa uko chini sana, yawezekana ikawa kiuchumi, lakini inawezekana ikawa kiimani pia vile vile. Ndipo ambapo Suleiman mtunga Mithali katika Mithali, kitabu cha Mithali 24 na lile fungu la 16 linasema, kwa maana mwenye haki huanguka mara saba akaondoka tena, bali wasio haki hukwazwa na mabaya. Kwamba mtu wa Mungu, mwenye haki wa Mungu, yuwaweza kuanguka 7 times na bado akainuka tena na akamtukuza Mungu wa mbinguni. Kuna kipindi kilikuwa kimefika, napata uzoefu mpya, ninamuomba Mungu wa mbinguni, Baba, ninaomba unitoe katika hali hii. Na kwa jinsi ninavyozidi kuomba ndivyo hali inavyozidi kuwa mbaya, mpaka pale nilipofika nikamwambia Baba, sasa sikuombi unitoe katika hii hali, lakini ninakuomba unifundishe lile ambalo unataka nijifunze, liweke mbele yangu nipate kujifunza ili nipate kutenda vema mbele zako. Pale nikapata confidence ya ajabu, ndio moyo wangu ukapata amani. Mwenye haki, kwa maana mwenye haki huanguka mara saba akaondoka tena, yani akasimama tena, bali wasio haki hukwazwa na mabaya. Mabaya yakimpata asiye haki, yakimpata mabaya, huanza hata kumtukana Mungu, kusonya, kufanya na vitu vingi vya namna hiyo, huugua sana. Lakini unapomtegemea Mungu wa mbinguni, japo utakuwa unapita katika uzoefu usiokuwa wa kawaida, japo unaweza ukapatwa na mabaya mara ngapi, lakini Mithali anatuambia utasimama tena. Mungu akubariki sana. Unapotembea katika wiki hii, wiki ya mwezi huu wa mwisho, kumbuka kwamba utapopata uzoefu Mabaya yakakupata ukaanguka, whether ni kiuchumi au kiimani, tumaini Mungu, utasimama tena. Na ukisimama tena utakuwa imara kuliko kabla. Utakuwa umepata uzoefu. Na mara nyingi tunapata uzoefu kupitia kwenye majaribu mbalimbali. Mungu akubariki na tembea na Bwana kwa imani. Basi naomba tuombe. Baba, katika jina lako Yesu Kristo, asante kwa neno lako katika siku ya leo. Asante kwa uzoefu ambao unatupatia mara kwa mara. Na Baba, tunapoanguka unakuwa unajua tutakaposimama tutakuwa imara kuliko kabla. Asante Mungu wa mbinguni. Sasa mtoto wako ukamlinde yeye ambaye anapitia uzoefu fulani ambao sio wa kawaida kwa muda huu. Mungu wa mbinguni, ninakusihi umtie nguvu na ukampe imani iliyo imara, na akajue kwamba siku inakuja atasimama tena kama wengine wengi ambao wamepitia uzoefu wa namna hiyo. Na katika mwezi huu wa mwisho wa mwaka huu, Baba, nakusihi upate kutembea pamoja nasi. Tutembee tukiwa tunakutukuza wewe Mungu wa mbinguni kwa uzima ambao umetupatia. Asante Baba. Basi ukatulinde katika wiki hii, tembea nasi na ukatubariki katika jina lako Yesu Kristo. Amen.